Halo. Nzuri, ungenipa muda kidogo kama dakika 15 20 hivi, kuna kitu nafanya. Mulika vizuri kwenye kipimo tuone. Halo.
Habari za leo?
Nzuri, unaweza ukanipa kama dakika 15 hivi?
Aya, sawa.
Mwili wako uko vipi sasa hivi?
Hapa katikati nilikuwa naumwa mafua.
Ya mafua.
Mafua na kikohozi. Yaani nimepata mtikisiko, yani tangu nilianza kutumia. Nilianza kupata mtikisiko wa mwili.
Ile picha ya kipimo cha kwanza na sasa hivi unayo?
Siku ile sikuchukua picha.
Ulichukua picha?
Sikupiga picha.
Ambayo hii ni wiki ya pili sasa.
Ile ilikuwa ni 7.
So ungechukua picha ingesaidia kuona tofauti ile ya
Nakikumbuka lakini.
Ukikumbuka.
Kinaonyesha tu video nakikumbuka.
Na video nyingi nimezipandisha pandisha YouTube hapo.
Tarehe 19. Kumbuka.
Halo.
Halo.
Naomba kama dakika 15 hivi.
Ah, ndo nipige. Ah.
Sijatizama, nitazama. Ah, kwenye voda. Ah. Haya maelezo ya hichi kipimo mpaka dakika 20. 20, 25 ndio inatoa. Unatakiwa kumjibu mtu, ndio tatizo la hivi. Vipimo vingine vilikuwa ni dakika 10. Lakini hii kampuni wanataka mpaka ifike dakika 20.
Ila naona tofauti sababu naona kilo zinaongezeka kwa kasi.
Kilo zako kwanza zilikuwa ngapi?
Nilikuwa 48, sasa hii kwa 54.
Sasa hivi una 54. Kwa muda wa wiki 2. Ni kasi kweli. Kwa muda wa wiki 2 kilo 58.
54.
54. Halo.
Hello.
Nipe muda kidogo kama dakika 15 hivi.
Haya.
Kipimo kinaonyesha ikiwa iko stage ya kwanza mpaka ya mwisho, au mimi ndo nakisoma vibaya?
Sijakuelewa, labda uniulize vizuri tena.
Yaani HIV ikiwa iko stage kubwa, bado imetafuna mtu sana.
Kawaida hii mistari kwa ni ugonjwa uko strong, hii mistari inakuwa mwekundu, inakuwa mwekundu sana na huu unakuwa mwekundu. Sasa naona huu mstari kwanza unaanza kufifia, afu unakuwa kama kaki. Unaona, alafu haujai yote juu, ndio ninachokiona hapa. Kiona. Pia kila kampuni inatoa design yake ya kipimo, kila kampuni inatoa design yake. Na hapa ukipima kwenye kampuni nyingine naye itakupa majibu yake
Tofauti na hii.
tofauti na hii. Ndio tatizo la ugonjwa. Kila kampuni ina mtazamo wake, yani ina majibu yake. Damu hiyo hiyo lakini inakuwa na majibu tofauti.
Tofauti. Sasa inaweza ingine kuonyesha iko positive, ingine kuonyesha iko negative.
Si unanunua vipimo unapima. Inategemea sasa. Lakini vizuri, kwa mfano unaweka kampuni kama tatu hivi, alafu sasa unapima. Kampuni mbili zisema okay, basi unakuwa okay. Sasa hiyo gharama ya ndio shida. Wagonjwa wengi wanakwama kwa sababu ya gharama. Gharama ya pesa ndio. Lakini mtu mwenye hela yake ananunua kampuni vitatu vinne, anaweka damu yake, alafu anatizama, je, kampuni mbili zikisema okay, basi mtu anakuwa okay. Ndio watu wa maabara wanapenda kufanya hivyo. Lakini kupima kwenye kampuni moja,
Kwa hiyo
unaweza kupima labda kina hitilafu au hivi. Lakini sasa kupima hiyo kwa gharama, kwa mfano kampuni tatu, ina maana uandae 30,000. Sasa 30,000 mzee,
Sawa sawa.
Inakuwa ngoma.
Sasa hii hapa imepauka, utaijuaje kama iko sawa na imepauka zote?
Sasa ndio tungethibitisha na kipimo kingine. Hela unayo? Kiabu.
Hela sina, labda nidai.
Sasa
Napokuja trip ingine kuletea hela yako. Ili tuthibitishe tujue tuna nani.
Mwambie kijana alete akiwa mwadilifu. Unajua watu wengi wajanja wajanja
Sio nitaleta. Si bado naendelea kutumia dawa. Takuja.
Mwambie kijana alete kipimo kingine cha kampuni nyingine tuandike. Hicho mzima simu yako ndio kurekodi. Utampa hela, mimi nitakupa hela, masa watoi bure, mimi nitakupa hela utampa.
Ni hii ni kampuni gani?
Wewe mwambie tu akupe kipimo.
Tarehe, saa, fanya mbio. Maana hichi mwisho dakika 25 hichi. Kwa hizi dakika 15 tutakuwa tumepata hiyo kampuni nyingine ambayo dakika 15.
Sawa. Hapa tunatoboa tena.
Kwenye ile box kuna pini.
Ndio.
Zungusha. Zungusha kwanza.
Nizungushe.
Situkate hapa mwanzo.
Ah.
Yeah. Nikupe pini au unajitoboa mwenyewe?
Ngoja nijaribu.
Fanya haraka maana dakika zinakwenda dakika 12 sasa. Toboa tena kidogo. Basi kwa basi. Kwa nyingi sana. Shika taa yako vizuri. Oh. Unaona ubora wa kampuni unatofautiana.
Kampuni hii haionyeshi nani matukio yakiwa na level fulani, inaonyesha ni moja kwa moja.
Hivi ndo navifuatilia, so ndo nimeviagiza. Navifuatilia mi kila kampuni nikisikia nanunua, nafuatilia ili niweze kuona tofauti ya hizi kampuni.
Unaona hata ili wingu lilivyokuwa linakuja ili lekundu ili tokea mwanzo unaliona
Naona linaenda likisogea.
linasogea.
Maana yake ni nini likiwa linasogea kutoka juu? Kama hivyo limesha.
Ya, bado inavuta ile smaku, inavuta, inajisafisha. Yote itaacha alama ile alama inayobaki pale ndio hiyo sasa ambayo tunaiweza tukaizungumzia. Unaona? Sasa kweli iko wiki au iko strong? Sasa hapa chombo chako ukiwa na vipimo viwili, unaona unapata picha ya kuona damu yako kwenye kipimo fulani inasema hivi, kwenye kipimo fulani damu yako inasema hivi.
Inasema.
Lakini bado tu mafanikio yapo, kwa sababu hichi kipimo cha kwanza hakijaonyesha mstari mwekundu wa positive, umeonyesha mstari umefifia mkaki. Hichi haijamalizika, lakini haijatupa ule mstari umekoza kuwa ni mstari ulio hivyo, bado wenyewe vile vile uko wiki, hata kama inaendelea kujisafisha. Ndio maana nimeweka nataka ifike mpaka dakika 30 nizidishie. Sasa kipimo hichi cha kwanza kinasema dakika 15, hichi inasema 25. Tulichoanza kupima dakika 25
Ambacho tayari kimeshakamilika.
Kimeshakamilika. Hichi dakika 15 ambayo tulipima kabla. Sasa unaona hata mstari wa kwanza utakavyojaa na huu ni tofauti.
Ni tofauti.
Ni tofauti.
Ni tofauti. Hata hivyo huu hapo kama unauangalia kwa makini, huu wa chini huu ambao si ndio unaonesha negative, huu wa kwanza.
Positive. Hii namba 1.
Wa kwanza. Namba 1 inaonyesha positive. Umeona kwanza ulivyo kama umepauka.
Umepauka.
Tofauti, yani kuna ka utofauti fulani kidogo.
Na hata wekundu unavyozidi kusogea bado ule mstari wa kwanza haupandi. Unaonyesha bado uko vile vile wiki, hata kama na ile wingu la wekundu nalo limepita.
Linasogea. Ambapo yenyewe ingetakiwa pia strong.
Lazima iwe strong au uthibiti kabisa, yani usimame kabisa kuashiria positive. Sasa hata kitendo cha kilo kuongezeka, maana yake mwili unaanza kujijenga vizuri, ndio maana na kilo zinakuja.
Kujijenga upya.
Sasa unapata ile uthibitisho kwenye kipimo. Ina maana kipimo vile vile ule mstari wa positive unazidi kuwa hafifu, kwa maana hiyo maambukizi sio makubwa katika mwili. Maambukizi yangekuwa makubwa kwenye damu, mstari ungeendelea kukoza. Sawa. Lakini unaonekana unaendelea kufifia. Sasa unapata jibu sehemu mbili. Unapata jibu kwenye mwili kwa mwili unapata nafuu, lakini kwenye kipimo unaona kuna tofauti.
Ndiyo.
Lakini kingine, kama kuna mahusiano ya kimwili inaweza ikatuchelewesha. Hilo nalo inaweza likachelewesha. Lakini kama hakuna mawasiliano, kwa sababu kutakuwa hakuna kinachoingia, kile kilichokuwepo ndio kinaondolewa. Lakini kama unaizidi kuweka, tutachemka, tutachelewa kufika. Kwa hiyo mzee mwambie aende likizo mpaka utapomaliza dawa.
Ni rahisi hivyo. Kwanza hajui kama natumia dawa ni.
Sasa utafanyaje? Mungu wangu sasa.
Japo anajua nipo positive muda mrefu sana.
Lakini sasa tutakuwa tunafanya kazi ya bure, ndio kesho tutaanza kulaumiana.
Lakini sikukutana naye tangu nimeanza kutumia hizi dawa.
Sasa unaona kwa kipimo hichi Hichi cha tulichoweka kipindi cha pili, unaona sasa mpaka dakika hii inakwenda 20 kasoro kwake, bado mstari uko wiki, lakini kwa faida yako vile vile.
Ndio.
Ni kumuelimisha. Tunajua mambo ya kuficha ficha sio mazuri, ni bora ukae naye chini, na kama hivi unachukua video, unachukua picha, unamuonesha.
Ni kweli.
Unajua mtu ukimuonesha uhalisia, ukweli, hata kama atakuwa mgumu kukubali, lakini wakati mwingine akipata nafasi ya kutafakari hatakuwa na ubishi kuliko kumficha. Unajua uongo una mwisho.
Ni kweli.
Unaposema uongo, ujue una mwisho tu utagota, kwa sababu ni kitu hakina baraka.
Ni kweli.
Lakini unaposema ukweli, ukweli hauna mwisho. Utachelewa kudhihirika, lakini iko siku utadhihirika, kwa sababu ni ukweli. Unaona, tunafunga kipimo cha dakika 30. Unaona kuna tofauti ya huku na huku, kampuni hii na kampuni hii.
Na huku. Ndio.
Kwa kamsihi tu mzee aende likizo, alafu ili tuweze kumaliza ndani ya mwezi. So bila hivyo gharama itakukosti.
Hamna.